Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allah Taala ametukirim karamu ambazo hazina mfano, ametupa neema ambazo hazina mfano, na katika neema alizotupa ametujalia Waislamu. Hii neema adhima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia sisi Waislamu. Na Muislamu anajua kwa nini yeye yuko na kwa nini Mwenyezi Mungu kamuumba na kwa ajili gani Mwenyezi Mungu amemuumba. Muislamu anajua njia ya kwenda peponi, anafuatilia yale mambo ambayo anataka Allah, na anajua njia ya kwenda motoni, anaepuka yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Na mwanadamu, watu wengi wanasema, wana elimu wanasema bora kuliko hata malaika. Hata katika watu wanaosema kwamba mwanadamu ni bora, Ibn Taymiyyah anasema yule mwanadamu anayefanya amali njema ni bora kuliko malaika. Na Mwenyezi Mungu ametutengenezea kila kilichoko ardhini kwa sababu yetu. Anasema kwenye kauli hii Taala, wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu, yote iliyoko kwenye ardhi na samaa ya kwetu sisi, kwa sababu tumwabudu yeye. Na ukishaingia kwenye Uislamu, wewe ujue kwamba ushakuwa Muislamu, uhakikishe kwamba biidhnillah hutokuwa mtu wa motoni moja kwa moja. Unaweza Muislamu ukaingia motoni, lakini hutokaa motoni moja kwa moja maadamu unasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tofauti na kafir akifa ya mtu wa motoni. Na haya duniani Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ametuumbia iko raha, iko neema, iko tabu, iko maradhi. Ikiwa tuna neema, tuna raha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Ikiwa tuna tabu, tuna maradhi, tunasubiri, alhamdulillah. Hii yote haiwi illa mu'min muslim. Leo nitaongelea kuhusu arruqya shar'iyya. Arruqya shar'iyya ni hiyo ruqya inayompata mtu kwenye hala mathalan ya maradhi, sawa kana maradhi kwa sababu ya jicho au hasidi au uchawi. Na hii ruqya Mwenyezi Mungu katujalia kusudi imsaidie mgonjwa arudi kwenye hali yake ya kawaida. Na mumkin yani maradhi ambayo yanaweza kumpata mtu kwa sababu ya jicho au hasad, inaweza kuwa saa nyingine kichwa kinamuuma sana, au anahisi kwamba mikono na miguu ya baridi sana, uso unakuwa umebadilika rangi. Kwa watu weupe wanakuwa paka kama vile wanakuwa manjano, na watu weusi wanakuwa naona wanazidi rangi. Katika dalili ya kama ya maradhi ya jicho na uhasidi, usingizi, unahisi kila saa unataka wewe ulale tu. Na katika dini yetu Mwenyezi Mungu na Rasul sallallahu alaihi wasallam wametupa ilaji ya haya maradhi haya. Na katika maradhi ilaji ya maradhi ni hiyo arruqya. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anawasomea kinga Al-Hasan wal Hussein, alikuwa anasema inna abakuma kana yu'awwidh biha Ismail wa Ishaq. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati anawasomea Hasan wal Hussein anasema baba yenu alikuwa anawasomea Ismail wa Ishaq. Nani baba yenu? Anakusudia Ibrahim alayhi salam. Alikuwa anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, a'udhu bikalimati llahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Na Aisha radhiallahu anha anasema kana Nabii sallallahu alaihi, kana Jibril alayhi salam yarqi nabii sallallahu alayhi wasallam akipata na hasad au marad. Kana haithu taqul kana idha ishtaka Rasul sallallahu alayhi wasallam raqahu Jibril, yani akiuma Rasul sallallahu alayhi wasallam Jibril anamsomea. Alikuwa amsomea vipi? Anasema bismillahi yubrik min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri kulli dhi ainin, kama rawahu al-Bukhari. Idhan al-ain اللي huwa jicho haki. Usiseme la hakuna aini, hakuna la hakuna jicho. La, jicho ni haki kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini mkishapata ili jicho unatakiwa fanya nini? Ukooge au usomewe istarqa. طيب الرقية يعني ايش رقية؟
Ruqya nakusudia ni qiraat alquran, kisoma Qurani na madua ambaye ameamrisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kupuliza pale mahali panapouma mwilini yani. Hii ni sababu ya kupata afya baada ya kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Na hii ilaji maarufa sana kwa Waarabu na Waislamu, wanaijua kusomea Qur'ani na kuna madua yale ya kutibia, na huku anasomea huku anapuliza kwa mwili wa yule mgonjwa. Na pia kama ni hii ruqya inamfaa yule mtu ambaye ana maradhi kama vile ana homa, ana kifafa. Na dalili ya katika Qur'ani kwamba anasema Allah Ta'ala, wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un linnas wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Na katika sunna Nabii sallallahu alaihi wasallam, an Aisha radhiyallahu anha anna Nabii sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashi kulli layla jamaa kaffayhi thumma nafatha fihima wa qara. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam kila siku akitaka kulala anafanyaje? Anakusanya mikono viganja vyake, halafu anafanya nini? Anapuliza vile viganja, halafu anasoma qul wallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Alafu anafanya nini? Anajifuta mwilini. Anaanza wapi? Anaanza kichwani. Halafu anakuja anafuta uso, halafu anafuatia anafuta mwili wote. Kila siku, kila akilala anasema anafanya hii dua. Na kana sallallahu alaihi wasallam yata'awadh min aljan wal ain al-insan. Alikuwa anaomba dua ya Mwenyezi Mungu amlinde kwa jicho la majini na mwanadamu, mpaka ikaja hii sura kul wallahu, mpaka ikashuka kul wallahu ahad, kul a'udhu bil falaq, kul a'udhu bin nas. Na alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam watu wake wakiumwa, anafanya nini alayhi salatu wassalam? Anamshika mahali pa yule mtu anapoumwa, anashika, anamsomea Allahumma rabbin nas idhhab alba's ashfi anta shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam yu'awwidh kama qala Ibn Abbas, kana yu'awwidh al-Hasan wal-Husain yaqul a'udhu bikalimati llahi tammat min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lama. Na anasema Aisha radhiyallahu anha anna Jibril ashtaka Rasul sallallahu alaihi wasallam, aliuma Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaja Jibril akaanza kumsomea Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaanza kusema bismillahi yabrik wa min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasad wa sharri kulli dhi ain. Hata mara anasema Jibril alimuuliza Nabii sallallahu alaihi wasallam, unaumwa? Akamwambia naam. Akamwambia bismillahi arqik min kulli shay'in yu'dhik min sharri kulli nafsin au ainin hasid Allahu yashfik bismillahi arqik. Kaifa kwa akisema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Jibril anamsomea Rasul sallallahu alaihi wasallam hili dua, bismillahi arqik min kulli shay'in yu'dhik min sharri kulli nafsin au ainin hasid Allahu yashfik bismillahi arqik. Hii dua alikuwa anasoma Jibril anamsomea Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa anaumwa alayhi salatu wassalam. Na ziko hadithi nyingi zinaongelea kuhusu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anasema mara Rasul sallallahu alaihi wasallam, taqul Salama radhiyallahu anha, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam kamuona jaria. Jaria alikuwa msichana ambaye sio mfanyakazi, ni wale wa zamani kwa watu kama vile watumwa. Alikuweko kwenye akamwona Rasul sallallahu alaihi wasallam yule msichana ambaye ni mtumwa, anasema usoni ana safaa. Safaa yani inakuwa usoni kwa weusi na vile anaonekana amekonda usoni yani. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, istarqu laha fa inna biha nadra. Akasema msomeeni huyo ruqya li ana amepata na jicho. Idhan min alamati jicho hiyo kuwa usoni unabadilika uso. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema Uthman bin Abi al-As alikuwa anaumwa. Akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia weka mkono wako mahali panapouma, afu sema mara tatu bismillah bismillah bismillah.
Alafu sema mara 7, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Alafu anasema Rasul sallallahu mathalan, umesafiri umefika mahali unapohisi mahali hapa panatisha, unaogopa, ukifika wewe hapo soma ile dua, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Haya haikupati yote dharar. Sasa nitaongelea kuhusu dalili ya kwamba mtu huyu ana jicho, amepata jicho, amepata uhasidi yani. Tayeb. Dalili ya kwanza hasa hizi aljicho, hili jicho na uhasidi uko kwenye Qur'an. Rasul sallallahu alaihi wasallam iko kwenye Qur'an. Rasul sallallahu alaihi wasallam alirogwa na Myahudi. Huyo Myahudi alikuwa anaitwa Myahudi anaitwa Labid bin al-A'sam. Alikuwa anahisi Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kumfanyia uchawi, alikuwa anahisi kama vile anafanya kitu wakati yeye hafanyi. Mpaka alivyokuja Jibril akamletea wahi, akamwambia kwamba umepata uchawi sihir. Afa akataja mahali iliko ile sihir, akaenda Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuma sahaba wakaitoa ile sihir, wakaifungua, akapona Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na sihir ni ukufuru, hiyo kitu haram, yani haifai kwa Muislamu kwenda kwenye kufanya usihir. Yani usihiri na kutoa kwenye Uislamu na katika ambayo mambo ambayo yanakufanya wewe katika uwe mtu wa motoni. Falazima kujiepusha na sihir kabisa, la usiende kufanya wala usiutafute, ila wao ukipata unaweza ukatibiwa. Nishakwambia dalili za jicho. Nasema kichwa kinauma sana, miguu na mikono ya baridi, unaona nakufa ganzi, unakuwa mkali sana, yani hasira, una hasira ile mbaya, au unakuwa unaogopa sana, au unafanya nini no, usiku hulali, usingizi hauji, hata unajitahidi unalala, usingizi unakataa, au unalala kila saa, wewe unalala unalala unalala, yote ni katika, inaweza kuwa katika mambo ya kwamba umepata na jicho. Na kama ni unahisi huna nguvu, hutaki kufanya chochote, maumivu kwenye mifupa, alafu saa ingine unakuwa unakaa peke yako, hutaki mtu awe na wewe, unataka ulale peke yako, ukae peke yako, amke peke yako. Alafu dalili kama ni za jicho, unaweza kuwa unaumwa unaumwa, unakwenda hospitali, wanakupima vipimo vyote, wanakuambia huna kitu. Hii inaweza kuwa dalili ya kwamba wewe una jicho. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema la wala idhan, kabla ya hadithi ya Rasul anasema kwamba natakiwa Muislam daima unajikinga kusudi Mwenyezi Mungu asikufanye nini, asikujalie ukapata hili jicho, lakini kukupata utakuwa khalas amri ya Mwenyezi Mungu, lianna kitu amekuandikia Mwenyezi Mungu lazima kitakupata, na hichi kitu kikikupata hakuna atakaye kuondolea ila Allah. Yaani wewe unasoma makinga zako, lakini jua hivyo umepata na jicho, ujue hii kitu Mwenyezi Mungu kashaandika. Kwa sasa unatakiwa unafanya nini? Utawakal ala Allah, utafute ruqya. Na ikiwa utajisomea wewe mwenyewe inakuwa afadhali, lakini ikiwa huwezi kusoma au kuweza kujisomea wewe mwenyewe, unaweza ukamtafuta mtu akakusomea, halafu ukanywa yale maji na ukakoga, au ukajipaka mafuta ya zaituni katika mwili wako baada ya kusomea, au ukisomea maji ya Zamzam inakuwa inafaa. Na kumsomea mgonjwa akiwa mtoto au mkubwa, yote sawa sawa, hakuna tofauti baina ya kusomea mgonjwa au mkubwa. Na kitu kizuri sana nishasema Surat al-Baqara. Surat al-Baqara yani kitu sura ambayo Mwenyezi Mungu anakulinda na kila shar, na muawidhat, kul Allahu ahad, kul a'udhu bin nas, kul a'udhu bil falaq, ayat kursi, yote hii katika vitu ambavyo vinamlinda mwanadamu na jicho na ubaya. Na inatakiwa unaposoma huku unapuliza, yani unasoma mathalan bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, unapuliza off, unarudia unakamilia. Hata ukisoma dua unapuliza, alafu kutoka hapo pia unapuliza. Unapuliza kwenye mathalan unajishika mkono panapokuuma unaweka, au kwenye chombo kama utaweka sufuria au bakuli ina maji na mafuta, utakuwa unapuliza kwenye mafuta na unapuliza kwenye maji.
Halafu kutoka hapo utakunywa na utajiwekewa mafuta utajipaka. Kana alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anaumwa siku ile ugonjwa ambayo aliyefariki, alikuwa anajisomea huku anajipuliza mwenyewe mwilini sallallahu alaihi wasallam. Ama mafuta unafanya nini ukishasomea kwenye mafuta yanayofaa kusomewa sana zaidi ya mafuta ya zaituni, olive oil. Kwa sababu nini? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam shajara mubaraka, yani mti una baraka. Kasema sallallahu alaihi wasallam kulu zait wadhanu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Hata mafuta unaweza kunywa mafuta ya zaituni, Waarabu wanafanya kwenye kachumbari wanatia mafuta ya zaituni wanakunywa, au unaweza kunywa kijiko, ni katika mafuta ambayo yana baraka. Tayib, na inatakiwa ujikinge na ujisomee kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ashifa fi thalatha shurbat asal shartat mahjam wa kay an-nar wa anha ummati anil kay. Hii hadithi inasema Rasul sallallahu alaihi wasallam kupona iko katika vitu vitatu, sio shifa, yani kitu 100% utapona biidhnillah. Shifa fi thalatha, yani kupona sio dawa, sio dawa. Akasema, hakusema dawa kwenye vitu vitatu, akasema kupona katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza shurbat asal. Yani shurbat asal, yani uchukue kikombe cha maji, unajaza maji kile au gilasi unajaza maji, alafu unachukua kijiko cha asali unakoroga, unakunywa. Hii ni shifa, inaitwa shurbat asal. Au shartat mahjam au hijama. Hijama ilikuwa na zamani ulikuwa unaweka mapembe kwenye kichwa, kwenye miguu, kwenye nini, lakini siku hizi kuna vikombe vyake maalum kama glasi hivi unaweka kwenye mwili, alafu anachanja ile, chanja na ile kiwembe. Ile kuchanja ile ndio shifa, ile ndio kupona, ile kuchanja ile ndio kwenye kupona. Na anasema k huwa watu wanatumia sana Waarabu, ile huwa wanaweka chuma kwenye moto alafu wanachoma mahali panapouma. Lakini kasema mimi nawakataza umma wangu wasifanye k. Hii k watu wengi wanapona, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam katukataza. Mimi sijajua hikma yake vipi, kwa nini katukataza. Fasam'an wa ta'a li Rasul sallallahu alaihi wasallam. طيب, wamesema watu wa elimu kwamba kuna mambo ukifanya Mwenyezi Mungu anakuondolea shar na anakulinda kwa jicho, anakulinda kwa sihir, anakulinda kwa hasad. Awalan, tawakkal ala Allah, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Yani wewe daima uwe kila kitu chako, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Mtu akinifanyia hivi, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Lazima iwe imani yako kubwa katika moyo wako kwamba wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo atayekulinda. Alafu pia katika vitu ambavyo vinakulinda na vitu hivi, lazima ufate amri ya Mwenyezi Mungu. Ufate amri ya Mwenyezi Mungu, anataka nini unafanya, anakataza nini unafanya. Alafu anasema adhkar, dhikr, dua. Ukiingia ndani ya nyumba usome, ukitoka ndani ya nyumba usome, asubuhi ukiamka utasoma, baada ya sala utasali, utasoma ile adhkari sabah, utasoma adhkari za jioni. Wasomee kama una watoto wasomee watoto kila siku. Kama alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lama. Hiyo unawasomea watoto asubuhi na jioni. Kama una watoto wadogo wale ambao hawawezi kusoma, wewe unawasomea. Alafu katika vitu ambavyo vinakulinda na jicho pia, kula asubuhi unavyoamka, kabla hujala kitu nakula tende saba. Huwa hasa tende za Madina, zile tende zilizoko, zile tende za Madina ndio zile dawa zinakulinda na uchawi na hata sumu. Hata sumu kama mtu anaweza kukulisha sumu, zile tende za Madina zinakulinda. Unakula kiamka saba. Hasa vile Tanzania sidhani, au Afrika au nchi za nje huko, sidhani kama kutakuwa na tende za Madina. Mathalan hakuna tende za Madina, fachukua tende zozote kula, inshallah itakuwa shifa biidhnillah. Baadaye nishasema kuhusu kusoma Surat al-Baqara, hii katika mambo ambayo yanakulinda na kila ashar. Na huo unasoma kul Allahu ahad, kul a'udhu bil nas, kul a'udhu bil falaq, a'udhu bikalimati llahi tammat asubuhi na jioni. Na huo unasoma ile aya mbili, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kila usiku na jioni ukisa ya kulala, ayat kursi kabla hujalala. Na waingize watoto kama watoto wadogo wanacheza nje, Kabla ya kuingia magharibi waingize watoto nyumbani, kabla haijaadhini magharibi. Umeelewa? Inavyoanza jua kuzama, watoto wanacheza nje, haijaadhini magharibi, ikianza kujua kuzama waingize watoto ndani. Rasul kaamrisha vile, anasema ule wakati wanatawanyika mashetani kwenye ardhi. Kwa hiyo waingizeni watoto, fungeni mlango, bismillah, fungeni milango. Msiwache watoto wanacheza wakati huu inakuwa jioni, wakati wa jioni, wakati wa magharibi pale, kwa sababu mashetani walikuwa wametawanyika. Afa anasema vitu ambavyo vinaondoa uhasidi na Mwenyezi Mungu anakulinda. Kama nyumbani kwako kuna masura, mapicha haya, masanamu, manake nyumba ambayo ina masanamu malaika hawaingii. Nyumba zenye mapicha mapicha hizi malaika hawaingii. Wewe unataka Mwenyezi Mungu akulinde kusudi aweke malaika, vitoe hivyo vitu. Alafu pia omba dua Mwenyezi Mungu akulinde na kila shar. Na pia uhifadhi ala sala, salawatu tano hizi, na sala, uwe kama mwanaume unasali jamaa, muhafadha ala wudu, al-i'tisam bi kitabu wa sunna, unafuatilia mambo yale kwenye kitabu wenye sunna, na unazidisha sana tauba na istighfar, unaomba Mwenyezi samaha kila mara, unaacha madhambi, unatoa sadaka. Sadaka unatoa hasa kama una shida. Sadaka ni nzuri sana. Inshallah nitakuja kuongelea faida ya sadaka. Sadaka inaondoa maradhi. Sadaka inaridhika Mwenyezi Mungu na wewe. Sadaka inakuondolea matatizo makubwa makubwa. Na sadaka nzuri, sadaka ya chakula. Yani unajua watu wana shida ya chakula, au kama una shida yote, una shida mathalan mtoto wako yuko jela, kuna matatizo, yani unaumwa, una shida sana, fanya sadaka lillah. Pika chakula, wape wa maskini. Wafu omba Mwenyezi Mungu akuondolee ile kitu, utaona biidhnillah. Maana hii tushajaribu, biidhnillah inafaa. Alafu watu wakiwa na shida, kama unaweza kuwasaidia, unawasaidia. Hayo yote katika wenu ya lillah, yote katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anakulinda na kila shar. Alafu usisahau kujisomea ruqya shar'iyya. Kila siku unajisomea, na video inayofuatia inshallah nitarekodi jinsi ya kusomea nafsi yako na dua. Nitakuwa naongea taratibu, na wewe kama utakuwa na kalamu na daftari utaandika hiyo dua nitazokupa jinsi ya nitaanza kuambia kwanza unatakiwa ufanye nini mpaka usome vipi, na madua yote nitawaandikie, nitayasema na nitawaandikieni kwenye link, nitaituma kwenye link inshallah kwenye channel AlQURAN NOOR. Hadha wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.